Mambo vipi?
Mambo anasemaje?
Mia.
Unaizungumziaje mechi hii?
Hatari. Simba inashinda kwa ajili ya makombe, sio ya kubebwa.
Ushindi sio wa kubebwa.
Simba ndo kazi yake kuinua kwapa miaka yote. Simba nguvu moja. Piga debe.
Baada ya sisi kutuchezea alafu ndio ushindi wenu. Yaani sisi ndio Yanga.
Unaizungumziaje dada mechi hii?
Aise, kwanza mimi namshukuru Mungu, naizungumzia vizuri.
Kuwa mkweli, kuwa mkweli. Wewe ni Yanga.
Mimi ni mwana Simba kindakindaki.
Bibi hamjabebwa.
Nakwambia hivyo tu, mimi ni Simba. Mtoto nilomzaa mwenyewe hawezi kunishinda tabia. Ndio hivyo, mtoto haijawahi kubebwa Simba hata siku moja, na haiwezi kutokea.
Sio kwamba mmebebwa kwenye mechi hii.
Na huyo mzee Mpili nampa pole, mwambie nitafute. Naitwa Epi.
Mimi ndio Yanga. Nasemaje?
Mwambie asilie.
Baada ya kutuchezea alafu tukawa nusu ndio ushindi wao, lakini Lake Tanganyika wasingechomoka.
Acha kulia. Usilie. Usilie.
Lafu nyingi Simba. Acheni, acheni lafu Simba.
Analia. Analia.
Na bado kuna
Naambie brother.
Naitwa safi safi safi. Simba haifungwi mara mbili. Yanga ni kibonde siku zote.
Simba mbele ya kombe hatoki mtu.
Blaza, nakwambia hivi. Siku zote tumewaachia wakajiona wajanja. Tukawaambia hivi, Kigoma unaposikia uchawi, Tanzania nzima uchawi ni Kigoma. Na Kigoma ni Simba, inafahamika.
Unamaanisha kwamba Kigoma wote wako Simba?
Yaani Kigoma nzima ni Simba. Hao unawaona ni wazamiaji wanatokea sijui Dar, sijui wapi, lakini Kigoma nzima ni Simba. Ndio maana Mzee Mpili alipewa umaarufu kwa mechi zile chache, tukamwambia hivi, luka luka poti sio Kigoma. Kigoma ni mwanzo mwisho. Wamekiona cha moto. Waulize, waambie na waambie popote walipo Tanzania nzima, waambie Simba ni kiboko. Manara amejifanya kuwa rushwa, lakini Simba itabaki kuwa Simba.
Nenda nje.